Well, star wa Bongo Flava, the African Princess Nandy ameshare na sisi kupitia katika akaunti yake ya Snapchat kule kwamba amesign deal la shilingi 400,000 za Kimarekani ambazo ukizi translate kibongobongo it is almost kama bilioni 1 and something. So you can imagine kusign dili la bilioni 1 point something as ambassador, ni kiasi kingi kweli kweli cha fedha. Though Nandy hajaonyesha of course ni dili gani au ni kampuni gani ambaye imempatia hilo shavu la kusaini hiyo contract, lakini hii imeongeza value ya msanii yeye kama the African Princess Nandy kwamba ni wa high level, yani A-list, kila kitu chako kinatakiwa kiwe ni A-list payments, maisha unayoishi, gari unalopanda. And of course kwa Nandy imekuwa ni very different. Amejaribu kuonyesha utofauti wake na wasanii wengine wa kike, hata ukiangalia, so most of the time unakuwa unamuona anakuwa anasafiri kwa kutumia private jets, which we all knows kwamba kukodi private jet kukupeleka sehemu yoyote, how expensive it is. So Nandy, I don't know between Nandy and Zuchu, lakini ukiangalia kama Nandy and the most expensive female artist in Tanzania. So big shout out kwake. Lakini pia unazungumziaje hii as in wasanii kuongeza thamani ya kazi zao, lakini pia kipato chao, yani kuwa levels fulani hivi katika maisha yao? What are you talking about? Niambie hapo sehemu ya comment, and of course nitafurahi sana nikisoma comment yako. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.